Imepanga tukipata nafasi ya kuongoza tena. La kwanza, tunakwenda kusimamia ujenzi wa skimu za umwagiliaji 9 mpya katika eneo la Nzega. Lakini vile vile tunakwenda kuongeza wataalamu, lakini na mafunzo kwa wataalamu wa ugani ili kilimo chetu kiwe cha kisasa zaidi. Lakini vile vile tunakwenda kuanzisha kituo cha utafiti wa mbegu. Kituo cha utafiti wa na kituo hiki kimepangwa kuwekwa Nzega. Lakini vile vile serikali ya Rais Samia ikipata ridhaa ya kuongoza tena, Chama cha Mapinduzi kimedhamiria kuendelea kushirikiana na Bodi ya Mazao kuhakikisha kwamba bei zetu zinaendelea kuwa nzuri. Bei zetu zinaendelea kuwa nzuri. Kwenye ufugaji tumedhamiria Nzega kujenga majosho mapya 6 kwa ajili ya mifugo yetu, machinjio za kisasa 4, machinjio za kisasa, lakini vile vile ruzuku ya chanjo na madawa ya mifugo yetu inaenda kuendelea kutolewa. Hapo vipi? Lakini pia huduma za kitaalamu kwa wafugaji wetu nazo zitatolewa katika miaka 5 inayokuja. Tumedhamiria katika miaka 5 ijayo, kwanza kujenga soko la kisasa Bukene. Kwenye eneo la afya, serikali ya Rais Samia imepanga kujenga vituo vipya vya afya 4 Bukene. Na vituo hivi vitatoa huduma ya mama na mtoto, lakini vile vile vitatoa huduma za upasuaji wa dharura. Hapo vipi?
Naitwa Rosalia Jafari Shija kutoka hapa hapa Itobo. Mimi kama mwana Itobo nadhani nitanufaika hata kiuchumi. Uchumi wangu utapanda. Ni kwa sababu ya jinsi ambavyo hiki kituo cha mbegu si kitakuwa kimesogea hapa hapa. Sasa baada ya kufuata mbali nitakuwa nazo karibu. Kwa hiyo maandalizi yangu yatakuwa ni mepesi zaidi.
Mimi naitwa Nkwande Soya. Sera iliyonivutia hususan ni sera ya kutengenezewa barabara, umeme na hospitali. Na hisi Itobo itakuwa na maendeleo zaidi ya hapa.
Naitwa Hawa Ngasa. Sera zimenivutia, watajenga hospitali, watatulea mabarabara, tafaidika kwa jimbo hili la Bukene.
Jina naitwa Juma Huseni kutoka Itobo. Imenivutia kilimo. Kilimo kaongea kitu vizuri sana. Zungumza vilimo kitu ndio hicho ndio imenivutia.